Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana وادخلنا برحمتك في عبادك الصalihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurbat. Ahibati fillah, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tuko katika kumi la mwisho ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema inna hadha shahr qad hadharakum wa fihi laylatun khairun min alfi shahr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika huu mwezi uliokuwa umekuhudhurieni kwenu kuna kheri nyingi. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, kuna kheri zinapatikana, kheri ambazo zinashinda miezi 1000. Na miezi 1000 sawasawa kima calculation tukipiga ni miaka 83. Kuna kheri nyingi Allah subhanahu wa ta'ala ambazo alozitaja katika sura inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Katika kheri hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man haramaha faqad hurima alkhaira kullu, atakayenyimwa kheri za mwezi huu au katika za Lailatul Qadri, kumi hili la mwisho, amenyimwa kheri zote. Wala yahrumu khairuhu illa almuhrim, na hanyimwi kheri hizi isipokuwa mtu ambaye aloharamishiwa kuzipata kheri hizi, yani sio mtu ambaye anastahiki kuzipata kheri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikaa na mke wake Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha, akamwambia ya Rasulullah, ewe mtumi wa Allah, madha aqul, niseme nini nikiwa nimeingiliwa na kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, asharatul akhir, katika lile kumi la mwisho katika huu mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, akajibu Mtume na amani za Allah ziwe juu yake na rehma, akasema qul, sema ewe Aisha, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Haya ndiyo maneno yamesuniwa katika hadithi zilizokuja kutamka wakati mtu yuko katika kumi kama hili la mwisho. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, kwa jamu. Lakini Sayyidatuna Aisha kufundishwa kwake, maana yake ndo tumefundishwa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Maula subhanahu wa ta'ala, Allah anatuambia ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Qur'an, inna anzalnahu, hakika yetu sisi tumeteremsha, yani Qur'ani, fi lailatul qadr, katika usiku wenye qadar, usiku wenye cheo, usiku wa lailatul taqdir, usiku wa kupangwa mambo. Huu usiku huu ukiudiriki, ndio usiku Allah anatoa na ananyima, Allah anainua na anaika chini. Yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha, anamuinua daraja mtu na anamweka mtu daraja chini. Kwa hiyo khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000 ambayo tulifafanua tukasema miaka 83. Kwa nini iwe hivyo? Dua yoyote utakayoiomba utajibiwa. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, tena katika usiku huo anashuka malaika wa Allah subhana, waruhu fiha. Hapa ruhu alikusudiwa ni Sayyidina Jibril. Waruhu fiha, yani Jibrili pana kama istithna, amewekwa mbali kama sio malaika, yani yeye ni malaika mkubwa maana yake. Kwa hiyo dua zitakazoombwa zitajibiwa sana. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hebu khudh minni faida. Dua hii unapoichukua unaweza ukasema Allahumma rzuqna amalan salihan, Katika dua Lailatul Qadr unaweza ukasema ya Rabbi turuzuku amali nzuri yuqarribuna ila rahmatik, amali ambayo itatusogeza karibu katika rehema yako. Jua dua hiyo ukiomba Jibril anaisikia, malaika wengine wanasikia. Walisanan dhakiran shakiran lini'matik, na nipe ulimi ambao shakiran unashukuru, una dhakiran unakutaja wewe tena katika neema zako. Wathabbitna Allahumma bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, na tuthibitishe kauli iliyokuwa ya ukweli katika hii dunia na kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala unatakiwa umuombe katika dua kama hii, kisha mwambie Ilahi, e Mola wangu, rabiha saimuna, wamefaulu walofunga, wafungaji. Angalia unambembeleza Allah katika Lailatul Qadr. Kwa hiyo Lailatul Qadr dua maalum iliyothibiti, hadithun sahihun sarihun, ni hii ambayo niloitaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alomfundisha Sayyidatuna Aisha. Lakini na wewe bado una uwezo wa kuomba dua nyingine ambazo unazo haja yako, na Mola tukidhie na atukubalie dua zetu. Ya Rabbi, in kanat hadhihi Lailatul Qadr faqdir lana fiha kullu khairin. Ya Rabbi, ikiwa katika usiku huu wa Lailatul Qadr tunakuomba tukadirie lana khairan, khairi nyingi, yassir umurana, tufanyie wepesi mambo yetu, wabid anna kulla sharrin, na tuweke mbali na kila shari. Hiyo ni dua nyingine ambayo unaweza ukaomba katika Lailatul Taqdir. Lailatul Taqdir yani Lailatul Qadri, ukifanya khairi Allah subhanahu wa ta'ala, mfano kama ulilala unaandikiwa umelala miaka 83. Kama ulikuwa unasoma Qur'ani unaandikiwa umesoma miaka 83. Na kama ulifanya khairi yoyote katika usiku ule utalipwa hivi, na kama ulifanya dhambi vice versa, kinyume chake vile vile. Nikwambie, kama yaraka Allahu asia, mara ngapi Allah anakuona unamuasi katika mwezi wa Ramadhani, uko unaangalia maseason musalsalat, unaacha kuomba dua. Na tunaambiwa Allah anasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu waambie mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'an. La ilaha illa Allah, najibu dua ya kila muombaji pale ambapo anaponiomba. Na Allah anasema duuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Mtizamaji wangu, ndugu yangu ambaye unaniona muda huu, kaa kikao sidq, iulize nafsi yako nini unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mtamkie Allah unapenda kusamehe, hakuna msamehe zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema walau balaghta dhunubaka anana samaa, ukiomba dua hii hata madhambi yako yakifika la ilaha illa Allah, ujazo wa mbingu na ardhi, thumma astaghfartani, kisha ukaniambia nisamehe, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe wala sijali. Katika hadithi nyingine katika kumi la mwisho Mtume anasema man sama Ramadhan wa qama laila, atakayefunga Ramadhan na akasimama usiku wake Lailatul Qadri, kisha Allah anasema mtu huyo imanan wa ihtisaban, tena akiwa na iman kwa hichi anachokifanya katika usiku ni kikubwa, wahtisaban, na akataraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo atasamehewa katika madhambi yake yote aliyokuwa ametangulia, hajainishwa madhambi gani. Usiku huu ndio usiku wa cheo, usiku uliokuwa na thamani. Sisi basi shime shime tufanye hivi. Tumalize hadithi ya mwisho. Sayyidatuna Aisha pia baada ya kumuuliza mazungumzo haya alimuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika awakhir hizi siku za mwisho katika Lailatul Qadri, yuhi lailahu, alikuwa akihuisha usiku wake kusali, wayuqidhu ahlahu, na alikuwa akiamsha mkewe na watoto wake na familia yake, yani jad, Mtume alikuwa akijitahidi. Kisha nini? Wayashuddu mizarahu, na alikuwa akikaza kitambi chake, yani alikuwa mguu uko katika ibada tu. Na mimi nahusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu, tuombeni dua hii: Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina wanzur ilaina ya tawwab. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Ya Rabbi, atukinge sisi na moto pamoja na wazee wetu, na awape afya wagonjwa wetu, na azikubali saumu zetu, na atujalie wale watu ambao watakaoachwa huru na moto wa Jahannam katika Lailatul Qadr. Alilmu inda Allah.
Elimu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu huwa a'lamu wa ahkam, Allah ndio mjuzi na mwenye ilmu na mwenye hikma. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan. Buriktum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.